Tu vas bien, mon bébé? I love you. What's poppin'? What's poppin'?
Well, Naseeb Junior pamoja na Tanasha Donna Oketch ambaye ndiye mama yake wanazidi kushangaza watu kwenye mitandao ya kijamii namna ambavyo lifestyle yao ilivyo nowadays.
What's cracking?
Na unafahamu Tanasha Donna amekuwa ni mtu ambaye anampa attention sana mtoto wake. Sisemi Tanasha Donna tu, wazazi wengi especially mama wamekuwa wanawapatia sana muda watoto wao, hasa watoto wao wadogo. Lakini kuna wengine, kuna ile hali fulani ya ubize, wanajikuta hata watoto pia hawapatii muda. Lakini kwa upande wa Tanasha Donna tumemwona ni mtu ambaye ana mambo mengi sana, ana kazi nyingi sana, lakini bado haachi kutuonyesha kwamba anampa zaidi kipaumbele mtoto wake kuliko mambo mengine, kwa sababu alishatuambia kabisa yeye vitu ambavyo amevipa kipaumbele ni career yake, familia yake na issue nyingine kama hizo. Kwa hiyo tunaona kabisa ni mtu ambaye amejisacrifice kwa ajili ya kazi yake ya mziki, lakini zaidi kwa mtoto wake. Sasa kuna mambo ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Kuna posti ambayo ipo kwenye peji yake Naseeb Junior, huyu mtoto wa Tanasha Donna aliyezaa na Diamond Platnumz. Ukienda kwenye peji yake kuna video kwenye Insta story yake ambayo mama yake ameupload.
Tu vas bien, mon bébé?
Bila shaka ni mama, kwa sababu yeye ndo tunaamini kwamba anairun ama anaimanage hii account ya mtoto.
I love you. What's poppin'? What's poppin'?
Kwa hiyo details nyingi ama issue nyingi kuhusiana na mtoto zinapatikana katika ile peji, naye akiwa kama mama anahusika kwa namna moja ama nyingine katika kuposti.
What's cracking?
Kuna video inayomuonyesha Tanasha Donna pamoja na mtoto wake Naseeb wakiwa katika hali ya kuongea. Yaani imefikia kipindi mpaka sasa Tanasha Donna amepata mwenzake wa kuongea naye na kupiga naye story na kupanga mambo mawili matatu, na maanisha kwamba Naseeb Junior sasa hivi anaongea. Ni jambo ambalo limeshangaza wengi. Unaweza kuona kama ni kitu cha kawaida sana kwa mtoto kuongea, ni hatua za ukuaji, lakini unafahamu Naseeb Junior ni mtoto ambaye alishaanza kuwaumiza watu vichwa tangu siku nyingi sana. Hatua zake za ukuaji zimekuwa ni tofauti. Amekuwa ni mtu ambaye anakuwa kwa haraka sana. Zaidi ni pale mara tu baada ya mama yake kumchukua ama mara tu baada ya mama yake kurofishana na Diamond Platnumz, tulimuona alimchukua mtoto wake na kwenda naye zake na kurudi naye Kenya, unaona. Lakini alikuwa anajaribu kututhibitishia kwamba single mother anaweza kufanya chochote kwa ajili ya mtoto wake. Wengi walikuwa wanawaza labda mtoto anaweza akapata shida ya malezi, labda atakonda, atakuwa havai vizuri kipindi kile Diamond alivyokuwa ampatie matunzo na mambo mengine kama hayo.
Tu vas bien, mon bébé? I love you. What's poppin'? What's poppin'?
Lakini Tanasha Donna alijaribu kutuprove kwamba yani hapana, hakuna kitu kama hicho, kwa kuangalia tu picha na namna ambavyo anaishi na mtoto wake.
What's cracking?
Hatujakaa sawa tukamwona mtoto ameanza kutembea. Watu wanajiuliza huyu mtoto alitambaa kweli? Alikaa saa ngapi mpaka sasa hivi anatembea? Ni jambo ambalo liliwasurprise watu wengi sana, kwa sababu unafahamu kuna watoto wengine kutembea tu inachukua muda sana. Wengine wanaanza kutembea wakiwa na mwaka mmoja, wengine hata mwaka mmoja na nusu, wengine ni miezi kadhaa tu. Lakini Naseeb kusema kweli, ndani sidhani hata kabla ya mwaka kutimiza, yaani kabla ya mwaka jana mwezi wa 10 mwaka wake mmoja kutimiza, tayari Naseeb Junior alishaanza kutembea. Ni jambo ambalo liliwasurprise watu wengi sana. Tunafahamu kwamba huu ni mwaka wake wa pili, mwezi wa 10 tarehe 2 ndio anatimiza miaka miwili, lakini sasa hivi ameshaanza kuongea. Kwa namna moja ama nyingine, Juma Lokole ni miongoni mwa watu ambao ameriposti hiyo video, ameichukua kutoka kwenye Instagram page ya yule mtoto, akaiweka pale, then akaandika Tom kaka anaongea. Kwa hiyo ni jambo ambalo jema sana. Familia kama familia na feel proud kwa kukuza, kwa sababu hii ni hatua kubwa sana kwamba mtoto anakuwa vizuri kwenye kuongea, anaongea, kwenye umri sahihi wa kutembea anatembea, kwenye umri sahihi wa kufanya hivi anafanya hivi.
Tu vas bien, mon bébé? I love you. What's poppin'? What's poppin'? What's cracking?
Inakuwa inampa hamasa hata mzazi pia kuona kwamba da, kweli kabisa nimekuza, ama kweli kabisa na issue nyingine kama hizo. Sambamba na hilo, unafahamu siku za hivi karibuni Tanasha Donna aliwachanganya watu kuhusiana na ule ujumbe wake ambao aliuandika kwamba anatoa heshima ama anawapa saluti kwa wale wamama wote ambao wanafanya kila kitu kwa ajili ya watoto wao, yani watu ambao wanafanya chochote kile ili mradi watoto wao wasipate shida. Sasa kwa namna moja ama nyingine watu walitafsiri ujumbe kwamba ni mtu ambaye sasa hivi ni single mother. Sisemi kwamba sasa hivi tunajua ni single mother, lakini ile support tulikuwa tunajua kwamba anapata support kutoka kwa Diamond, lakini baada ya hiyo watu wakatafsiri kwamba huenda labda sasa hivi ile support haipati, ndio maana ameandika hivi. Lakini pia anajaribu kutupostia video kadha wa kadha akiwa na mtoto wake, akimaanisha kwamba hata bila support kutoka kwa baba mtoto, yeye bado anaweza kuendelea kufanya chochote kwa ajili ya mtoto wake. Ana fight, anafanya hiki na hiki kuhakikisha kwamba mtoto wake Salama, anavaa vizuri, analala pazuri, anakula vizuri and something like that.
Tu vas bien, mon bébé?
Kwa hiyo
I love you. What's poppin'?
Tanasha Donna amekuwa ni mtu ambaye hivyo yani kwamba yani ni anajaribu kuhakikisha kwamba mtoto wake anamtunza vizuri ili watu wasipate yale ya kuongea, kwa sababu unafahamu watu wengi sana huwa wanasubiri Tanasha tu wateleze ndo waanze tena kumwambia yale mambo sijui nini.
What's poppin'? What's cracking?
Kwa hiyo katika hatua ile ama katika yale maneno ambayo Tanasha alikuwa anayasema kwamba respect to all mothers, unaona watu wengi sana walimtafsiri kwamba Tanasha Donna kweli amekuwa, kwa sababu unafahamu ni wachache sana ambao wanaweza kuandika vile. Kuna wengine akiona tu amekorofishwa na mzazi mwenzake anaanza kuandika vijembe, anapiga vichambo, anapiga vibuti, lakini yeye hajaandika kwa hali ya kuchamba, hajaandika kwa hali yoyote ile kwamba na utumie akili sana kutaka kujua amemaanisha kitu gani, kama ni kweli iko kinachohisiwa ndicho alichokimaanisha. Lakini amewafanya watu wamuone kwamba yani ni mtu ambaye sasa hivi amekuwa, yani tuseme amekuwa matured, yani anaweza kuhandle all the situation, yani chochote kile atakachokumbana nacho, atakachokutana nacho, yani amekuwa si mtu tegemezi na ishu nyingine kama hizo. Lakini Nasibu kwa upande mwingine amekuwa ni mtoto ambaye watu wengi sasa hivi wanamtafsiri ama wanamuongelea katika ishu nyingi nyingi sana, na huenda hivi karibuni anaweza kaingia hata kwenye nominees ya wale watoto mastaa ambao wako vizuri, maybe mahandsome ama wanavaa vizuri, wanatupia, anaweza akaingia umo, kwa sababu tumeona hata watoto wengine wa Diamond like Dylan, like Nillan tayari walishaingia kwenye hizo nominees na kushindanishwa na watoto wengine mastaa ambao wanavaa vizuri, na kuna categories nyingi sana ambazo huwa wanawashindanisha watoto.
Tu vas bien, mon bébé? I love you. What's poppin'? What's poppin'? What's cracking?
Kwa hiyo kwa hatua hii, kwa sababu ni siku za hivi karibuni tu, hata kupitia kipindi cha ICU waliongelea kwa habari ya kwamba huyu mtoto ama Nasibu yupo katika list ya wale watoto ambao wana shine zaidi. Yani ukimwangalia tu kwanza anaka uzuri fulani, anaka yani I can't say ni mrembo kwa sababu inatumika kwa kike, lakini yeye ni mtoto wa kiume, kwa hiyo inabidi tusizidi sana kumsifia. Lakini miongoni mwa watu ambao wanasema kwa ni watoto ambao wanasema zaidi watakimbiza watu, ni huyu mtoto naye yupo kwenye hiyo list kutokana na kwamba the way alivyo bana ana kamwanya pale ambako hata Mama Dangote ana feel proud na kale kamwanya, anasema kwamba amemrithi ama tuseme Nasibu amechukua kamwanya kake. Mama Dangote ana kamwanya fulani hivi kwa mbali kabisa.
Tu vas bien, mon bébé?
Kwa hiyo ni watu ambao wanafurahia vile ukuaji wake, lakini pia na the way ambavyo mtoto anaendelea vizuri.
I love you. What's poppin'? What's poppin'? What's cracking?
Lakini hayo yote yafanywe na mtoto, ni mama pia anajitahidi katika kuhakikisha kwamba mtoto wake anakuwa vizuri. Kwa hiyo hata katika hiyo video ambayo imeonekana mtoto anaongea, japokuwa hauwezi ukang'amua ama ukaelewa kitu gani ambacho alikuwa anakiongea, lakini mama yake alikuwa anajaribu kumuongelesha naye anakuwa anajibu. Kwa unaona kabisa ni watu ambao Tanasha Donna mara nyingi anaposti video akiwa anacheza na mtoto wake, anaamini kabisa kwamba hapa kweli kabisa anamshukuru Mwenyezi Mungu wake ama anamshukuru Mungu kwa mahali ambapo amefikia, kwamba hatua inayofikia sasa Tanasha Donna anaweza akamtuma mtoto somewhere, unaona, anaweza kaongea naye kwamba tukiwa nyumbani asifili upweke, ana mtu wa kuzungumza naye. Ni vizuri sana, namtia moyo mzazi na issue nyingine kama hizo. Tadrop comment yako kuniambia wewe kwa namna mnavyomuona Nasib na speed yake ya ukuaji, je, iko sawa ama kuna hivyo ni wewe unahisi nini? Kwa sababu alivyotembea ilikuwa ni surprise sana. Sasa hivi kuongea pia watu wametahamaki kuona kwamba da, Nasib kweli sasa hivi unaongea, na unaona kabisa hata lafudhi yake ukisikiliza ni ya kule, yani swag swag nyingi, yani kinge kinge sana, kwa sababu tayari ameshakulia kule, I mean Nairobi.
Tu vas bien, mon bébé? I love you. What's poppin'?
Angekuwa huku bado Bongo tungepata kuona lafudhi yake, labda angekuwa anaongea Kiswahili, lakini kwa kuwa yupo kule na amezungukwa na wengi watu wa Mombasa, I mean watu wa Kenya kule, huenda Kiingereza ndo itakuwa lugha yake mama.
What's poppin'? What's cracking?
Anyway, kwako mtazamo wako ni upi? Drop comment yako kuniambia, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, Mary Joseph nikutakia.
Tu vas bien, mon bébé? I love you. What's poppin'? What's poppin'? What's cracking? Tu vas bien, mon bébé? I love you. What's poppin'? What's poppin'? What's cracking?